Christina Shusho bwana, sasa hivi ameshaanza kukamata watu ambao walikuwa au wanaomsema vibaya. Unajua kuna watu ambao tena ni wachungaji kabisa walikuwa wanamtukana Christina Shusho, huyu sijui vitu gani, maneno mazito. Unajua yale maneno mazito, sitaki niongee mimi, yasikilize haya maneno.
Assignment. Nimeitwa mimi ni mkono, nimeitwa mimi ni mguu, acha niende mwenyewe nikafanya assignment. Ni assignment ya kishetani, ya mashetani, ya malaya, ya makahaba.
Eh? Huyu ni mchungaji, yaani watu wengi sana, unajua ni wengi sana. Sasa hivi sasa Christina Shusho mwenyewe kaona hapana, ukimya ni ujinga, nisumbue lakini usisumbue ukapitiliza. Ukinisumbua ukapitiliza, lazima nikuonyeshe kitu, na ndicho alichokifanya Christina Shusho sasa hivi. Kamshtaki, kaanza na mmoja mmoja, kamkamata huyu mchungaji Mbarikiwa, sio kama unanipata, unamfahamu mchungaji, ameongea sana maneno mengi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimemtazama kijana huyu, sijajua pengine ni mwandishi, lakini anatumia chaneli hii na anatumia kama namna fulani ya moja ya sehemu ya utangazaji wa habari, Taifa Habari. Sijafahamu kwamba ni mtu aina gani, ni mhariri, mwandishi, akijaribu kuzungumzia kuhusiana na Mbarikiwa na Christina Shusho. Mimi nizungumze ya kwamba kijana huyu ama kijana wewe, katika maisha yako yote ambayo unaishi duniani, ogopa sana kuingilia jambo usilolifahamu mwanzo wake, mwisho wake, lakini pia katikati na makusudi yake lina nini ndani yake. Katika moja ya vitu ambavyo huwa natazamaga hata mimi mwenyewe ni kuongea kitu ambacho nakuwa sina uhakika nacho. Kwa maisha ambayo najaribu kuelezea katika maelezo ambayo najaribu kuyatoa katika clip hizi ambazo tunasikiliza mbalimbali hapa, na kipande chako nitakiweka utakisikiliza kwa mwanzoni hapo. Unakuwa unajaribu kama kumdadisi na kumchambua Mbarikiwa, na hasa kujaribu kama kumsakizia pengine ni kama kamkosea Christina Shusho, na pengine usijue mipaka ya Injili ilitaka nini, ama wokovu ulitaka nini, ama kuwa mchungaji ulitaka nini. Ikiwa unasema kwamba Mbarikiwa kumwita Christina Shusho kwamba ni malaya ni kama alimdhalilisha, alipita kiasi. Mimi niseme ya kwamba kuna watu ambao waliitwa shetani. Petro aliitwa shetani na Yesu aliitwa shetani na Yesu, lakini bado upendo wake juu ya Yesu haukuweza kumtoka. Yesu huyu huyu alikuja kumwita Herode mbweha, akamwambia mbweha, tazama, akamwambieni yule Herode mbweha, na utambue kwamba Herode alikuwa ni mfalme. Kamwambieni yule mbweha, siku 3 niko hapa, mtakapomaliza nitaondoka. Lakini unaona ya kwamba Petro anaambiwa yale maneno na Yesu ya kwamba yeye ni, anaambiwa na Petro, anaambiwa na Yesu ya kwamba wewe ni shetani. Petro ni mmoja mtu ambaye aliishi maisha yake sana, lakini pia ni mmoja mtu ambaye aliishi kwa namna ya kustajabisha, ni mmoja mtu ambaye aliishi katika mapenzi ya Mungu sana. Lakini pamoja na hayo, bado Yesu alimwita mbweha, na Petro mwenyewe hakuchukia kabisa wala kwenda kushtaki popote pale. Hakwenda kushtaki wala kuona kama mtu aliyemwita ni kama amemuonea. Alijua kwamba huo ndio upendo wa dhati. Sasa unajaribu kudadisi na kutaka pengine kutafuta Mbarikiwa ni kama, yani katika maisha unakuwa unatoa ni kama unajaribu kutaka kufunulia wanadamu na kuaminisha kwamba ni kama Mbarikiwa amekosea. Ila ni kuonye kwa jina la Yesu kwamba jambo usilijua upana wake na ndani yake ni bora usilizungumzie kabisa, lina maana gani? Kwa sababu haya maisha ambayo tunaishi kwenye kipindi kama hiki anachoyapitia mchungaji Mbarikiwa, ifahamike ya kwamba Mungu hajawahi kunyamaza daima. Kuna wakati anaweza kaja akalipa kisasi, anaweza kaja akajifunua. Sasa hesabu hizi na ifahamike ya kwamba chochote utakachokuwa umekiishi ndicho ambacho kitakustahili. Aidha kama ulisupport uovu fulani, ulitaka upromoti, bado uovu utakuja kurudia. Sasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, na ajikane mwenyewe. No, nitaanzia hapa. Ya, nitaanzia hapa, nitaanzia 21. Akasema Mathayo 16:21 anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuona siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua, yani Petro akamchukua Yesu akaanza kumkemea akisema, haisha Bwana, hayo hayatakupata. 23 Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Lakini huoni hapa baada ya kwamba Petro kwamba ni shetani, utambue kuwa ni mwanadamu. Hakuna mahali Petro alichukia, hakuna mahali Petro alichukia kwamba sasa Bwana, kwa sababu ameenda shetani, mimi naenda kushtaki. Aligeuka na akakubaliana na ile jibu lile, kwa sababu ya jambo ambalo nimelitenda, huenda naendana na ushetani wangu mwenyewe. Basi akawa ni mmoja mtu mpaka sasa tunamsoma kwamba ni mmoja mtu ambaye aliachiwa kanisa kulilea. Sasa hakwenda kushtaki. Sasa Christina Shusho amejaribu kutumiwa hiyo lugha kwa sababu mtu anakuambia kwamba wewe ni shetani, mimi nakwambia ni kwamba wewe ni malaya. Tafsida nzuri ama lugha nzuri hapa ni ya mtu kuambia wewe ni malaya, kwa sababu shetani ndiye yani shetani ndo mkubwa hata wao malaya wenyewe. Sasa ni bora mtu amekwambia kwamba wewe amekwambia, ni bora mtu amekutukana kwamba wewe ni amekwambia mtu kwamba wewe ni malaya kuliko kwamba ni shetani. Lakini Petro aliitwa shetani ila ukasirika na wala kuna kushtaki. Sasa mimi nizidi kuambia wewe kijana kwamba jiangalie sana, jaribu kupima mambo, jaribu kuchunguza mambo, usichukulie mambo from nowhere tu na kujaribu kuyaadapt na kuyachukua na kuweza kuyapromote kwenye upande wa media, na mwisho wa siku huyu mtu anaonekana kama ni mbaya, kwa sababu ifahamike ya kwamba hakuna jambo utalifanya halina malipo. Yaani hakuna maisha yote ambayo mwanadamu ataishi, tendo lolote ambalo atalifanya mwanadamu akilifia endapo akiwa hajabadilika halitaweza kuja kumwacha salama. Katika Galatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema msidanganyike, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Sasa anasema tena tusiwe katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia roho. Sasa hapa ni Mungu anajaribu kuelezea, hapa ni Petro anajaribu kuelezea, ni Paulo anajaribu kuelezea kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho ambacho atakachokivuna. Apandacho mtu, yaani mtu endapo utakuwa ni mtu wa kupromote uovu na kujaribu kumchambua mtu ambaye anakuwa kwenye haki, kutaka pengine kumweka kwenye media na watu kutafanya kama ni mbaya, utambue ya kwamba hicho kitu kina malipo yake, kina malipo, na siku zote malipo ya ubaya fulani ama ya kitu ambacho kinakuwa akili kinakuwa kiko sawa huwa ni uharibifu. Sasa hayo nakuonya tu kijana, nakuonya sana kwa jina la Yesu, nakuonya sana, usirudie kutamka maneno ya najisio. Nakuonya sana kwamba jaribu kutafakari unapokuwa unanena mambo, ujaribu kujifikiria na kujiuliza ya kwamba je, hichi ninachokiongea kiko sahihi? Usije ukachukulia jambo juu juu tu bila kujua chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nakueleza kwa haya nikiwa ndo upendo wangu wa mwisho juu ya maisha yako, ya kwamba huu ndo unaweza kuwa upendo wa mwisho kabisa wa mimi kueleza kwamba jambo ulilofanya halikuwa sawa. Mbali ni moja mtu ambaye hana hatia yoyote ile, hana hatia yoyote ile. Kumwonya Christina Shusho ndo utumishi. Upendo wa kweli ni kumwambia mtu uovu wake, ni kumwambia mtu makosa yake. Ili utapokuwa unamsupport katika mambo mengi mema mabaya, unakuwa unamharibu. Yangu ni hayo. Amen.